Mwanamke anayefahamika kwa jina la Scholastica Peter mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa mtaa wa Bugwandege, kata ya Ibinzamata, Manispaa ya Shinyanga, amewajeruhi watoto wake wawili kwa kuwachoma moto kwenye mikono kwa kile alichodai alikuwa akiwaonya baada ya kukomba mboga. Waandishi wa habari wamefika eneo la tukio na kuzungumza na mama huyo ambaye amekiri kuwachoma moto watoto hao, akisema alifanya hivyo kama hatua ya kuwaonya kwa sababu ana tabia ya udokozi wa mboga. Na nukuu alichokizungumza: hawa watoto wana tabia ya udokozi. Ile siku nilipika mboga tukala usiku tukabakiza. Asubuhi nikatoka nikaenda kutembea mboga nikakuta wameikomba mboga yote, ilikuwa ni mboga ya dagaa na nyanya chungu. Sasa nilikuwaga na wakanya hawasikii. Hiyo siku nilishikwa na hasira, mara ya kwanza niliwapiga na mara ya pili, mara ya tatu kulikuwepo jiko na lilikuwepo jiko ambalo nilikuwa natolea mkaa. Baada ya kuwapiga nikasogeza hilo jiko, ndiyo nikawa na wababua na kijiko, amesema Scholastica. Akizungumzia tukio hilo, mtendaji wa kata ya Ibinzamata Victor Kajuna amesema taarifa hizo amezipata kutoka kwa wananchi waliochukua jukumu la kuwabeba watoto na kuwapeleka katika ofisi ya afisa mtendaji wa kata. Na nukuu alichokizungumza: leo majira ya saa 4 asubuhi niliwapokea wananchi kutoka mtaa Bungwandege. Walifika wakiwa wameongozana na mama mmoja pamoja na watoto wake wawili. Wakaeleza kuwa baada ya watoto hao kuwaona wanaendelea kuishi bila msaada, amesema Kajuna. Kwa upande wa diwani wa kata ya Ibinzama, Mheshimiwa Ezekiel Sabo amekemea kutokea kwa tukio hilo, huku akiwaomba wananchi wa kata hiyo kuacha tabia ya kutoa adhabu kali kwa watoto wao, kwani kwa kufanya hivyo ni ukatili. Na nukuu alichokizungumza: taarifa hii ya watoto kuwachoma moto nimeipokea kwa masikitiko makubwa sana, lakini nakemea suala hili lililojitokeza tena katika kata ya Ibinzamata, kwa sababu jamii ikifikia hapo basi tutakuwa tumefikia pabaya sana, na ni viombe vyombo vya serikali vifuatilie ili ukatili huu usijirudie tena, amesema Sabo. Kwa upande wake, afisa elimu wa kata ya Ibinzamata Makrin Shija ameomba wazazi na walezi kuacha tabia ya kutoa adhabu kubwa kwa watoto wao. Msaidizi wa kisheria kutoka Community Edification Organization kata ya Ibinzamata Robert Saide amesema kitendo hicho ni ukatili wa kijinsia. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Halifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.